Katika chaneli yetu ya Faye Online TV tupo na mama ataweza kuzungumza sakata zima la Feitoto na pia ataweza kuzungumza juu ya ushindi wa Yanga au matokeo mazuri ya Yanga. Tuweze kumsikiliza kile ambacho ataweza kuzungumza juu ya sakata la Feitoto. Karibu mama.
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Joyce Kiteleja au Mama Mayele, ni mwenyekiti wa mipango na uchumi katika tawi langu la wakali wao wakali wa Vingweta.
Kabla hujafika mbali, umesema Mama Mayele, ina maana una mtoto anaitwa Mayele?
Mayele mchezaji wa Da Young Africa, yani ni kama kijana wangu kwa sababu yani kwa jinsi anavyonipa hope, yani ananipa furaha sana. Ndio maana nasema ni Mama Mayele kwanza amenipa staili mpya ya kushangilia, yani kule kutetema ni staili moja yani ya pekee.
Staili gani? Hebu jaribu. Jaribu.
Staili.
Ehe.
Yes. Ndio.
Unaweza kuelezea kiundani zaidi juu ya sakata la Feitoto, kwa nini sasa hivi kuna mgongano ya uongozi na Faisal?
Yaani Faisali ni mtoto wetu. Faisali ni mchezaji wa Yanga, isipokuwa Faisali walioko nyuma yake ndo wanaompotosha Faisali. Faisali alipenda Yanga kindakindaki. Faisali ameipigania Yanga na sisi pia bado tuko pamoja na Faisali, japo yeye anasema kwamba hatupendi kwa sababu bado yuko kwenye ndani ya mkataba wa Yanga, tunajua bado ni mchezaji wa Da Young Africans. Alafu vile vile Faisali, mimi sijawahi kusikia Faisali mwenyewe kwa kauli yake akisema maneno mabaya zaidi kwa Yanga, japo mitandao mingi inarusha habari za Faisali, wanaedit wanafanyaje sielewi. Alafu na wanyuma yake mashabiki zake ambao wa kutoka upande wa pili ndo wanaoponda kati ya Faisali na wananchi. Alafu vile vile kwa upande wa wazazi wake, mama Faisali anatakiwa ashuke, maana yule bado ni mtoto mdogo na safari yake ya kimaisha bado ni ndefu sana. Ajaribu kutulia, maana leo Fei akitoka Yanga huwezi ukajua safari yake itaishia wapi. Kuna kesho na kesho kutwa. Wapo wanaotoka Yanga wanaenda, lakini bado wanarudi Yanga vile vile. Kwa hiyo swala la Faisali, sisi Yanga kwa upande wa mashabiki hatutakiwi tulizungumzie sana. Tujaribu kuwasikiliza viongozi na ukundi zima la wananchi kwa ujumla. Ndio.
Asante kwa kuelezea. Je, unaweza kutoa wazo gani juu ya michezo ambayo inafuata ya Yanga au timu nyingine ambazo watacheza nazo?
Kwa kweli kuhusiana na michezo ya Yanga inayofuata, haswa mchezo tulionao mkubwa zaidi ni mchezo wa club nani kombe la shirikisho ambalo tunacheza na Monastir. Hiyo ndo naona kwamba yani itakuwa ni mchezo mgumu kwetu, lakini sio mchezo mgumu kwetu kwa sababu timu imekamilika, vijana wanapigana na wanapambana kutupa ushindi. Mtu kwao bwana. Kama Monastir waliweza kutupiga kule kwao, sasa na sisi tunawasubiri kwetu. Tutawapiga watalia kama kuku. Ndio.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba lazima mshinde tu?
Yaani ushindi upo. Ushindi upo kutokana na kikosi chetu. Kikosi ni kizuri sana kwa kweli. Hata huyu kocha wetu huyu Nabi, yani mimi nampenda kwanza, yani nampenda kulingana na jinsi anavyokiunda kikosi. Yani ni cha moto. Yes.
Kwa hiyo uhakika wa kuchukua ligi huo, yani tusizungumze zaidi.
Yani ni kwamba sisi Yanga tuna imani na alafu sasa tunapenda kujiamini sana kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi. Ndio. Yes.
Unawashaurije mashabiki wa Yanga hususan wanawake?
Mashabiki wa Yanga jamani, nawatangazia na ninawaambia kwenye chombo hiki cha habari, hebu tujaze uwanja, tuipende timu yetu, tushangilie timu yetu, tujaze uwanja, tuwape hamasa wachezaji wetu ili waweze kutupa ushindi. Unajua hata hamasa pia ni chachu ya mchezaji kuona kwamba uwanja huu naona unazizima, tukiwaangusha inakuwaje? Hebu tupigane kwa kasi. Ndio.
Na pia umesema kwamba unamfurahia kocha Nabi. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kocha Nabi anafanya vizuri kuliko wachezaji katika swala la kukarabati timu.
Wa kwanza ni Nabi. Unajua Nabi bila mchezaji, mchezaji bado hajawa. Yes. Kwa hiyo tunaanza na Nabi kuwachezesha wale wachezaji, kuwapanga katika safu nzuri na kujua kwamba huyu nikimweka hapa atafaa na nikimweka hapa ataucheza mpira. Ndio, na ndio maana nasema Nabi. Hakuna kocha Tanzania hapa kama Nabi kwa kweli. Ni Nabi tu.
Mgoda.
Mgunda yule. Hivi kwanza ushawahi kumuona kocha mnene kwanza? Lile tumbo atamfanyisha sangapi mchezaji mazoezi?
Wakati yeye hawezi.
Yeye hawezi. Hivi utamwambia tu chuchumae mara 5 mara 8. Anashindana na mchezaji. Mchezaji atamshinda. Kwa hiyo mchezaji atageuka yeye kuwa kocha kuliko yeye mwenyewe Mgunda. Apunguze tumbo kwanza.
Ndio awe mchezaji.
Yes, ndio. Ndio awe kocha. Ndio.
Natumaini umeweza kuelezea kiundani zaidi juu ya sakata zima la Fei na pia uongozi wa Yanga na pia kufanya vizuri katika michezo mbalimbali. Jambo la msingi ambalo nataka mtazamaji aweze kujua, wewe kwa nini unaipenda Yanga? Yaani kwa nini unaipenda Yanga na pia kwa nini umemzungumzia hususan Mayele? Je, hakuna mchezaji mwingine tofauti na Mayele?
Wachezaji wote ni wazuri. Wachezaji wote ni wazuri sana, tena sana. Alafu wote ni wa kiwango cha juu. Wote ni wa kiwango cha juu, lakini unajua katika hata watoto wako ukiwazaa nyumbani watano, mmoja atakuwa moyoni. Ndio, na ndio maana nikasema Mayele. Ila wachezaji wote ni bora na ni bomba kabisa.
Mama Mayele. Natumaini mtazamaji umeweza kusikiliza. Nimeweza kuongea na Mama Mayele, ameweza kuelezea kiundani zaidi juu ya kufanya vizuri kwa Yanga na pia juu ya kudai kwamba Mayele anafanya vizuri pamoja na Nabi na pia klabu ya Yanga yote anafanya vizuri, na ameweza kwenda mbali zaidi na kudai kwamba ligi ya NBC wanachukua kombe. Kwa hiyo hakikisha una subscribe ili uweze kupata habari mbalimbali za michezo kupitia channel yetu ya Fire Online TV. Asante na karibu.